Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, mkimbizi wa ndani Sudani Kusini asimulia alivyokatwa sikio na kutakiwa kulila sikio lake hilo. Masoko maalum ya kimkakati nchini Tanzania yana mchango chanya katika mifumo ya chakula, inasema FAO. Na leo katika mashinani tutaelekea nchini Pakistan. Karibu. Ni Jumatano ya tarehe 11 mwezi Agosti mwaka 2021. Mimi ni Arnold Kayanda nikikukaribisha katika habari za UN kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na vile vile katika televisheni wa shirika. Karibu tuanze uchambuzi wa habari zetu hii leo. Kijana Gatwech, mkimbizi wa ndani akiwa katika kambi ya muda ya wakimbizi kwenye ujumbe wa Umoja wa Mataifa wa kulinda amani Sudani Kusini UNMISS, anasimulia madhila wanayokutana nayo wakimbizi, ambapo yeye kabla ya kukimbia usiku kucha ili kuokoa maisha yake alikatwa sikio na kutakiwa kuliokota alile. Ungana na Lea Mushi kwa simulizi zaidi.
Kwa wiki kadhaa, kituo cha ulinzi wa raia kilichopo chini ya UNMISS mjini Yambio kimekuwa kikipokea makundi ya watu kutoka Tambura, jimbo la Equatoria Magharibi nchini Sudani Kusini, wanaokimbia vijiji vyao baada ya kuvamiwa na watu wenye silaha ambao wanachoma makazi yao na kuua raia. Akiwa ameketi hapa Yambio huku akibonya vidole vyake, kijana Gatwech ambaye sio jina lake halisi, baba wa mtoto mmoja, anasimulia madhila aliyomfika huko Tambura.
Walitokea ghafla na kunielekezea bunduki, wakaniamuru niketi. Walituvua viatu na kuanza kutoa mali na kutupeleka na Biama. Walinikata sikio na kumuua ndugu yangu jioni. Niliogopa sana wakati nilisikia kisu kikiwa sikioni kwangu. Walilikata, wakalitupa chini na kuniuliza ikiwa nitalila sasa hivi. Mshambuliaji mwingine alitudhihaki kwa kutuuliza ikiwa watuchinje mahali pamoja chini ya mti mkubwa. Dakika hiyo niliposikia hivyo nilijua watatuua na ni bora kukimbia kuliko kupigwa risasi hadi kufa. Nilipoanza kukimbia nilisikia watu watatu wakipiga kelele. Mayowe yalikoma ghafla. Nilitembea usiku kucha mpaka kufika kuripoti polisi. Jambo bora tunaloweza kuwa nalo kwa sasa ni amani. Tumeishi kwa muda mrefu sana na mizozo na mashambulio.
Mkuu wa ofisi ya UNMISS mjini Yambio, Christopher Murenga, anasema wao wanafanya juhudi na kutoa wito kwa serikali ya Sudani Kusini.
We've emphasized that the protection of civilians and the provision of support to them is the primary responsibility of the government, and that we in the UN are here to support that, but they really need to take up the task of protecting their civilians, of stabilizing the situation, reducing the violence, and engaging all the conflicting parties in dialogue as a means to ending the problems that are currently being faced here in go on with their daily lives.
Tunasisitiza kuwa ulinzi wa raia na utoaji wa msaada kwao ni jukumu la serikali. Sisi kama Umoja wa Mataifa tuko hapa kuunga mkono hilo, lakini kwa kweli wanahitaji kuchukua jukumu la kulinda raia wao, kutuliza hali, kupunguza vurugu na kushirikisha pande zote zinazogombana katika mazungumzo kama njia ya kumaliza shida ambazo tunakabiliwa nazo kwa sasa katika kaunti ya Tambura, ili kuhakikisha amani na utulivu wa kudumu vinapatikana na hatimaye raia hawa waweze kuendelea na maisha yao ya kila siku.
Pamoja na kuomba amani, lakini kuna madhila mengi yanawakumba wakimbizi hawa, kama anavyoeleza afisa wa haki za binadamu wa UNMISS Leticia Marino.
It's clear that we are talking about dozens of persons who were killed, dozens of people who remain disappeared, whose family members, whose wives and children are looking for desperately.
Ni wazi kwamba tunazungumza juu ya watu waliouawa na wengine wamepotea na ambao wanafamilia wao wanawatafuta sana. Tunazungumza juu ya upotevu mkubwa wa mtaji, tunazungumza juu ya mazao ambayo yameharibiwa, na ni hali hii inaweza kuleta mgogoro wa chakula ambao ni dhahiri unakaribia hapa katika Ikweta ya Magharibi.
We are talking about an immense loss of capital. We are talking about crops that are gone, and then what can generate an impending food crisis here for South Sudan.
Tunazungumza juu ya shida kubwa ya kibinadamu na hasara kubwa kwa mchakato wa amani wa Sudani Kusini.
Wiki iliyopita mamia ya watu walijumuika katika ibada ya kijamii kuomba amani iliyoandaliwa na vikundi vya dini vya Equatoria Magharibi, ikiwa ni juhudi za kutafuta amani na kumaliza machafuko katika eneo hili ambalo awali lilitegemewa kwa kilimo.
Nchini Jamhuri ya Afrika ya Kati CAR, stadi za kazi zilizotolewa na ujumbe wa Umoja wa Mataifa wa kulinda amani nchini humo MINUSCA kwa wafungwa wanawake na wanaume yamekuwa msaada mkubwa baada ya wafungwa hao kumaliza mafunzo na hivyo kufanikisha lengo la mafunzo la ujumuishaji vema wa wafungwa katika jamii. Ripoti ya Grace Kaneiya inafafanua zaidi.
Kutana na Judith Ngovela mwenye umri wa miaka 22 na mama wa watoto wawili, mmoja umri wa miaka 4, mwingine umri wa miaka 2. Alitumika kifungo katika gereza la wanawake la Bimbo kwenye mji mkuu wa CAR Bangui, ambako alikuwa miongoni mwa wanufaika wa stadi za ufumaji wa sweta. Kabla ya kufungwa, alikuwa anaishi jimbo la Ombella Mpoko akijihusisha na biashara ya mkaa ili kutunza familia yake. Sasa amerejea gerezani, si kama mfungwa bali mkufunzi kwa wafungwa wengine, akipatiwa na kipato. Judith anasema,
Sala so mbi sara ge mbi sara
ninachofanya hapa na wafundisha wafungwa ufumaji wa sweta za watoto. Nilikuwa mfungwa, sasa niko huru. Ni gerezani ambako nimepata ujuzi huu. Watendaji wa MINUSCA walifurahishwa sana na kazi yangu na wameniita nije niwafundishe wafungwa wa hapa Bimbo. Ninafundisha kwa miezi 3 na nitapata kipato cha kutunza familia yangu. Mafunzo yanayotoa Judith ni kwa kutumia mashine, lakini nyumbani, ingawa hana mashine mahususi, anaendeleza ujuzi wake kwa kutumia kulabu au sindano maalum ya kufumia sweta ili kufuma mitindo ya kisasa ya nguo za sweta. Hata hivyo, anasema,
na tongo mbela mingi na
nina ujumbe kwa serikali na mashirika yasiyo ya kiserikali ambayo yanaweza kunisaidia, kwa sababu hivi sasa kile ninachotaka kuwa nacho ili kufanikisha ndoto yangu ni kuwa na mashine maalum ya kufumia sweta ili nijipatie kipato, pia nifundishe wengine ujuzi huu, nao wawe huru kiuchumi na pia kwa maendeleo ya nchi yetu.
maboko na kodro ti.
Na punde katika mashinani tutasikia namna mradi wa nishati ya jua au sola umebadili mazingira ya shule huko Pakistan. Tafadhali kaa nasi.
Ugonjwa wa korona bado ni tishio la afya ya umma duniani. Wanasayansi wamefanya kazi yao, chanjo zimepatikana. Kazi ni kuitikia wito, nenda ukachanje sasa. Epuka habari potofu kwa kuwa
Kabla hujapatwa na hili janga unaweza kusema vyovyote, lakini likikugusa unajua hatari ya hili janga.
viongozi wameonyesha njia, sasa kazi ni kwako. Hima hima, jisajili ujikinge na korona.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia katika television wa shirika, na vile vile unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa, makala, video pamoja na maelezo. Mimi ni Arnold Kayanda, tunasonga mbele na habari tulizokuandalia hii leo. Utambuzi wa masoko ya kimkakati nchini Tanzania unaofanywa na shirika la Umoja wa Mataifa la chakula na kilimo FAO kwa kushirikiana na wadau mbalimbali katika jamii umeleta mafanikio katika mifumo ya chakula, kwani masoko hayo maalumu yanarahisisha kuweka mazingira bora ya kukutanisha wauzaji na wanunuzi. Taarifa ya Jason Nyakundi inaeleza zaidi.
Masoko maalum yaliyokaa kimkakati ni maeneo maalum ambapo wauzaji ambao pia kwa kiasi kikubwa ni wazalishaji wa mazao katika eneo fulani la nchi wanakutana na wanunuzi. Nchini Tanzania, moja ya masoko hayo ni soko la Kibaigwa lililoko mkoani Dodoma, katikati mwa nchi. Jeremiah Mwembe Maina ni mmoja wa wakulima wanufaika wa soko hili, anasema
Faida kubwa naipata umuhimu wa peke yake. Kwanza navuna alizeti mapema, nahakikisha kwamba watoto wangu wanaosoma nakidhi mahitaji yao. Baadaye navuna mahindi kama chakula na navuna mbazi kwa ajili ya kuandaa kilimo kijacho. Faida ninayopata katika kuuza soko la Kibaigwa ni usalama na uhakika. Nauza, napata hela yangu keshi, naondoka naenda kufanya jambo langu nililokusudia.
masoko kiujumla ndio msingi wa mifumo ya chakula na ni muhimu kuhakikisha kuwa chakula bora cha aina mbalimbali kipo na kinapatikana. Gladys Mihamb ni miongoni mwa wateja wanaonufaika na uwepo wa soko la Kibaigwa, anaeleza akisema
Soko la Kibaigwa lina ubora mwingi sana kutegemea na kwamba akina mama jinsi tunavyojishughulisha na akina mama jinsi tunavyopata vyakula kutoka karibu.
hatua zinazolenga wanawake wanaofanya shughuli katika masoko haya ni muhimu. Nchini Tanzania, wanawake wanakumbana na ugumu kiasi fulani katika kunufaika na kazi yao kwenye masoko haya maalum. Hili linadhihirika katika tofauti ya kipato kati ya wanaume na wanawake. Esther Masinga, mchuuzi mdogo sokoni Kibaigwa, anasema
Hapa kama nitapewa mkopo, biashara yangu itaongezeka iwe kubwa, ili niweze kupata faida kubwa. Hapa napata hiyo hela kiwango kidogo kutokana na mtaji ninao mdogo. Mtaji ukiwa mkubwa na hela inakuwa kubwa ya faida.
utambuzi wa masoko maalum nchini Tanzania tayari umesaidia kuonesha fursa za uwekezaji, lakini unaweza kufanya zaidi kuelekea katika ustawi bora na mifumo endelevu ya chakula.
Na sasa tunaelekea mashinani, tuungane na Mwalimu Abdikhan akiwa katika shule moja iliyoko katika jimbo la Khyber huko Pakistan, ambako kupitia mradi wa ofisi ya Umoja wa Mataifa ya huduma za miradi UNOPS pamoja na wadau wameweka mpango wa taa zinazotumia nishati ya sola Na hivyo kubadili mazingira ya shule.
बच्चों को बाहर दरख्तों के नीचे बिठा देते, तो उधर वो माहौल मुयस्सर नहीं होता था जो कमरे के अंदर होना चाहिए।
Tulikuwa tunawaambia wanafunzi waketi chini ya miti. Tulikuwa hatuna namna ya kuhakikisha mazingira sahihi ya madarasa.
जब से हमारे school में solar Panel लग गया है तो उस टाइम से इधर हमारे एडमिशन भी ज़्यादा हो गए हैं।
Tangu kuwekwa paneli za nishati ya jua shuleni, uandikishwaji shuleni umeongezeka.
तो उस टाइम से इधर हमारे एडमिशन भी ज़्यादा हो गए हैं और जो दूर दराज बच्चे पढ़ते थे वालिदैन उसकी एडमिशन इधर नज़दीक स्कूल में कर दिए और हमसे भी पढ़ाई बहुत अच्छी होती है और बच्चे भी शौक़ से आते हैं।
Wazazi wa watoto ambao walikuwa wanasoma mbali zaidi wamejiandikisha hapa karibu. Pia tunajihisi tumetulia wakati tunawafundisha na watoto wanakuja na ari kubwa.
और इधर जो मतलब है बहुत हमारा मुस्बत चेंज आया है हमारी तालीम में।
Kumekuwa na mabadiliko chanya katika kiwango cha elimu.
Shukran Abed Khan kwa ujumbe huo. Na kufikia hapo sina la ziada, tukutane tena kesho kwa habari nyingine, lakini ili kupata taarifa zaidi unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw, na pia tafadhali subscribe kwenye UN News YouTube channel yetu Habari za UN, hali kadhalika ukurasa wetu wa Twitter Habari za UN. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kayanda nasema kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa.